Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu wa sauti hii ya MZIMLE, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa khalaqal janna min marijin min nar, walan nushrika birabbina ahada, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya MZIMLE, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya MZIMLE, kabla hatujaanza somo letu la leo, kwanza ningependa kuwajulisha kuwa elimu yetu au somo letu la leo, tutakapokuwa tuko mwisho wa kumaliza, tutakapokuwa tuko karibu na mwisho ya kumaliza kipindi hichi cha live, tutauliza swali katika yale masomo tuliyosomesha, tutauliza swali. Mtu wa kwanza atakayelijibu kwa njia ya WhatsApp, utanijibu kwa WhatsApp, utaniandikia message kwa WhatsApp, unipe jawabu, vile vile unipe majina yako kamili, jawabu kwanza, kisha majina yako kamili matatu na namba yako ya simu. Ukiwa wewe ndiye mtu wa kwanza kulijibu swali hili kupitia njia ya WhatsApp, utapata zawadi ya M-Pesa. Utapata zawadi ya M-Pesa ya 500. Utapata zawadi ya M-Pesa ya 500 ukiwa wewe ndiye mtu wa kwanza kulijibu swali hilo mwisho wa kipindi nitakaloliuliza. Na swali hilo wafaa unijibu kwa WhatsApp, unipe majina yako kamili na namba yako ya simu na unapokaa uko wapi. Majina yako kamili, namba yako ya simu na wakaa wapi. Ukijibu hilo swali na wewe ukiwa mtu wa kwanza uniandikia kwa WhatsApp, ukilijibu ukilipata swali hilo, basi utapata zawadi ya M-Pesa ya 500. Zawadi ya M-Pesa ya 500 utatumiwa kabla kipindi kumalizika. Inshallah, hii ni katika mojawapo ya kukiinua kipindi na vile vile kukipa motisha na vile vile kukifanya kiwe na faida kwa watu. Kwa hivyo, ili kuonyesha kwa niliyoyasomesha kuna mtu yoyafuatilia na yoyaelewa au yoyahifadhi vizuri, akijibu hili swali katika haya masomo niliyosomesha siku za nyuma, anapata zawadi ya M-Pesa ya 500. Bora unijibu kwa WhatsApp, kisha uandike jina lako kamili na mahali unapokaa na namba yako ya simu, na uwe ni mtu wa kwanza. Yule ambaye jawabu atakayejibu ya kisawasawa akawa ndiye wa kwanza, yule number 1 aliyejibu wa kwanza ndiye atakayepokea zawadi. Utajibu kupitia WhatsApp yangu, namba iko hapo kwenye screen, waiona? Namba iko hapo kwenye screen, waiona vizuri namba yangu ambayo ni +254 +254 725 725 920 186, +254 725 920 186, yani 186. Ukijibu ukipata jawabu lake bila kukosa na ukawa ni wa kwanza kujibu, utapata zawadi, tutakutumia zawadi ya M-Pesa ya 500 pesa ya Kenya, zawadi ya mshindi wa kipindi cha leo.
Zawadi ya mshindi aliyejibu swali katika kipindi cha leo. Swali hilo tutaliuliza mwisho wa kipindi, ikiwa bado dakika 5 kiishe, tutauliza swali hilo. Kwa hivyo muwe chonjo na muwe katika screen zenu, na vile vile muwe tayari kujibu swali kama lilivyosomeshwa, usilikosee, upate tunu au zawadi hii ya leo ya 500 kwa M-Pesa popote uliko duniani, insha Allah. Shukran sana. Hii ni sauti ya Mzimle. Naam. Katika somo letu la leo au kipindi chetu cha live cha leo cha TikTok, tutasomesha rohani namba 11. Tutamsoma rohani msaidizi wa kaimu namba 11, rohani msaidizi wa kaimu duniani namba 11. Rohani huyu waitwa Kinda Uche. Kinda Uche. Kinda Uche. Rohani huyu yuaitwa Kinda Uche. Lakini jina lake haswa alilozaliwa nalo yuaitwa Chigiki Gundandege. Chigiki Gundandege. Chigiki, Chigiki, Chigiki Gundandege. Nimeregelea sana kwa sababu maneno yake haya ni mazito kidogo, kwa sababu ni ya Kipemba. Kwa hivyo ni Chigiki Gundandege jina lake haswa. Na huyu ni mlinzi wa rasi ya Mfalme Kaimu katika mji wa Mombasa, ras namba 11 ya Mzimle inayoitwa Ras Liwatoni, inayoitwa Ras Liwatoni. Kinda Uche au jina lake haswa Chigiki Gundandege ni rohani anayelinda ras namba 11 ya Mzimle Mombasa inayoitwa Ras Liwatoni. Ras Liwatoni. Nafikiri hapo mnielewa. Na rohani huyu ni katika marohani wanaoteza ngoma sana, ni mahodari wa kucheza ngoma. Na vile vile ni hodari anayelinda lile goma kubwa la Pangani linalopigwa kukiwa na shughuli kubwa za kimji katika mji wa Mombasa, na vile vile kukiwa na shughuli kubwa za mwaka katika sherehe za majini Pangani. Rohani huyu ndiye rohani anayelinda, anayehifadhi ile ngoma kubwa inayopigwa yenye mlio wa kusikika mji mzima wa Mombasa, kwa kujulisha wanadamu kuna shughuli kubwa ya kimji au shughuli ya kimwaka ya kirohani ya marohani. Ngoma hii ikipigwa milio yake yalia, majini wote duniani wasikia. Ngoma hii ikipigwa marohani wote duniani wasikia, wakiwa hadhir katika panga zao na wakijua kuwa la mgambo likilia kuna jambo. Kwa hivyo huu ni uwalishi, twaitwa, twaalikwa, twatakiwa. Kwa hivyo shughuli ya kipanga ya Mzimle huhudhuriwa na marohani wa dunia wakubwa wakubwa ambao wampitia uwalishi wa kualikwa kupitia goma hilo la mlio wa namna yake ambalo hakuna mfano wake mwenye nalo na hakuna ambaye alilitengeza kwa mikono yake isipokuwa majini walilitengeza wakamletea babu yangu, wakaja nalo wakampa kama zawadi, kuwa kukiwa na sherehe ya kipanga au ya kimarohani, alika majini kupitia mlio huu. Kwa hivyo linapopigwa lile goma, majini waalikika duniani popote waliko, na wajua kuwa Mzimle kuna jambo au kuna shughuli au vile vile kwafanywa tiba ya mtu ya pungo kubwa. Hii ndio siri ya marohani Mzimle na ndio siri ya ufalme wa Kaimu duniani. Sasa goma hili mara nyingi sana lina sheria, huwa haliletwi hadharani, huwa haliletwi hadharani, isipokuwa ikiwa litaletwa hadharani, litaletwa katika uwanda unaofanywa hiyo shughuli yenyewe, likawekwa katikati ya uwanda, au ikiwa kilingeni ndio kabisa haliletwi kilingeni kwa sababu haliingii kwenye kilinge, Badala yake katikati ya kile kilinge pale mahala ambako watu wankaa wanzunguka wote, wankaa kwenye kungoja kuimba, kuongoa majini, kuteza na nini, basi pale katikati kwenye ule mduara ambako watu huwa wapanga mduara wa kucheza raundi hivi, basi pale katikati pale kwenye mduara ndipo panapoitwa ulezini au mahala penye mlezi. Mlezi nani au ulezi nini? Ulezi ni uwanda anaoteza ngoma Kaimu, ikiwa wanadamu na majini wateza kwenye mduara, yeye wateza katikati ya ule mduara, ndipo mahali panapoitwa ulezi au ulezini, mlezini. Mahala hapo ndio huyu rohani hukaa akampokea mfalme Kaimu kwa mwaliko wa kuwa amehudhuria, na akapiga nini? Akapiga la mgambo likilia lina jambo kwa mlio wa kijini, majini wakasikia, marohani wote wakajua mfalme Kaimu ameingia kwenye ulinge au kwenye mlezi na yuwateza sasa. Sasa mahala pale huwa hufai kupateza we binadamu wala rohani yoyote. Hufai kupatezea ngoma we binadamu wala rohani yoyote, isipokuwa kama wewe umpewa ruksa na mfalme Kaimu au rohani msaidizi mwenye mamlaka ya kutoa ruksa mahala hapo, kama huyu tulimtaja leo Kindauche. Yeye ndio mmiliki na yeye ndiye mwenye mahala hapo na yeye ndiye mlinzi wa ulezi wa mfalme Kaimu. Kwa hivyo kwenye ule ulele ambao ni ulezi, hakufai mtu kuingia yoyote akateza pale. Pale pana mamlaka, pale pana heshima na pale pana utawala wa mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle ambaye ni mtawala wa majini duniani. Hafai kutanganywa kuteza na kila mtu au akatezewa ngoma ambazo hazieleweki. Kwa hivyo watu wengine huteza kule kwenye ule mduara, yeye akateza kwenye ulele ngoma zake. Hii ina faida. Na iwapo kutatokea mtu ajiingize kilazima lazima, iwapo kutatokea mtu ajiingize mahala hapo kilazima lazima, basi atatozwa ada za mfalme Kaimu za kuingia kwenye ulele wa mfalme Kaimu. Makosa haya ukiyafanya utatozwa ada. Kosa la kwanza, ikiwa utacheza ngoma kwenye ulezi wake bila ruksa yake. Ikiwa utacheza ngoma kwenye ulezi wake bila ruksa yake au kwenye mlezi wake bila ruksa yake, basi utatozwa ada, fine. Pili, kwa kukalia mlezi wake kwa makalio. Sehemu ile huwa hufai kuikaa kwa makalio, yani ukakaa chini ukaikelia kwa matako yako. Ikiwa umeikelia, basi utatozwa ada ya kuikelia sehemu hiyo, yani kukalia mlezi. Vile vile kwa kulalia mlezi wake wakati wa kilinge. Kwa mfano, unkwenda pale ukajibwaga chini ukalala, tena ukanyosha mwili, ukajifanya umbwaga mwili chini au mpata na usingizi, utatoa ada ya kulalia mlezi wa Kaimu. Vile vile kwa mfano, kwa kuweka kitu chochote mlezini pale hakufai kuwekwa kitu. Kwa mfano, ubeba kikombe ukienda ukakiweka pale kisha ukaondoka, kikombe kile kikaonekana kikaondolewa, utaitwa uambie, kwa vile uliweka kitu kwenye ulezi wa Kaimu au mlezi wa Kaimu, yabidi utoe ada za pangani za kusamehewa kwa kosa lako. Sasa utaona pale tena ndipo panapopita sheria, wewe ukalipishwa ada za kosa hilo, na utatia ada mkobani. Zisikize vizuri, ada zinazotiwa mkobani ni sampuli tatu. Faini yake ikiwa umeukosea ulezi wa Kaimu au umeutezea ulezi wa Kaimu au mlezi wa Kaimu, huo uwanda wa katikati ambao mfalme Kaimu wateza akiwa ndiyo sehemu yake maalum. Ada ya kwanza utaweka mkobani shilingi 7,000 za Kenya. Utaweka mkobani shilingi 7,000 za Kenya na jogoo mweupe wa kienyeji.
na jogoo mweupe wa kienyeji. Ada ya pili utaweka pete ya fedha. Ada ya pili utaweka pete ya fedha. Ada ya tatu utamwamkua Mfalme Kaimu kwa kumwomba radhi. Utamwamkua Mfalme Kaimu kwa kumuomba radhi kwa kosa lako. Huu ndio ufalme, huu ndio ufalme wa MZIMLE wenye kanuni, taratibu na sheria. Huu ndio ufalme wa MZIMLE wenye kanuni, taratibu na sheria zinazopaswa kufuatwa. Kwa sababu hiyo, yaweza kuwa yule aliyeingia kwenye ulezi wa Mfalme Kaimu hata si jini kamwe. Kumbe ni kiti, kumbe ni mtu, kumbe ni kingi mtu, kumbe ni mwanadamu ambaye ima anaingia kwa kheri lakini kwa kuharibu, ima ameingia kwa shari, pengine kwa kutumwa ili kutezea nafasi ya Mfalme Kaimu, au vile vile kuharibu kazi ya Mfalme Kaimu, au vile vile kutia unajisi uwanda atakaotezea Mfalme Kaimu shughuli zake. Sasa kwa sababu hiyo ndio wewe utawajibikiwa kutozwa ada za kimsingi ili kusudi uweze kuwa na heshima. Kama wewe binadamu pengine una makosa, untumwa au umetumwa na wabaya, au umetaka kuja una jini mchafu ambaye ataka kufanya uchawi, kwa kuteza uchawi aharibu shughuli za watu za uganga na za utabibu, basi atatozwa ada huyo kiti mwenye jini huyo mchafu. Hiyo ni kwa sababu kiwa ni rohani wa kweli aliyepanda hata aingie kwenye ulele wa Mfalme Kaimu, basi huwa tutajua sisi kwa dalili saba. Na ikiwa ni dalili ya kuwa si rohani wa kweli, ni kingi mtu au ni mtu anjifanya rohani ili kusudi apate nini? Kutezea ulele wa Kaimu au mlezi wa Kaimu, tutakuwa tunamjua kwa kosa lake hilo, atatozwa hizo ada tulizozisema, ada sampuli tatu. Kwanza atatoa 7,000 na jogoo mweupe wa kienyeji. Pili atatoa pete ya fedha, na tatu atamwamkua Mfalme Kaimu kwa kumuomba radhi na msamaha kwa kosa alilolifanya. Hizi ndo adabu tatu za mtu mwenye kuutezea ulele wa Mfalme Kaimu ambaye ni mtawala wa majini duniani. Na ndio maana ukaambiwa MZIMLE ni panga tawala. Una nyimbo ambayo yaimba ikisema MZIMLE ni panga tawala. Sema jini swafa wal marwa, swafa wal marwa, swafa wal marwa, swafa wal marwa. MZIMLE ni panga tawala, jini swafa wal marwa. Kwa hakika MZIMLE ni panga tawala, ni panga inayoshika milki za marohani duniani. Ina kanuni, ina sheria na vile vile ina taratibu zake na ina mizani za majini na vile vile ina aljalbi nasi, ina utengezaji wa watu kwa tengezwa marohani wao kupitia wao wenyewe. Hili jambo linatakiwa liwe wazi, lieleweke kwa hapa si mahali pa kutezewa wala si mahali penye kujaribiwa. Sasa ukitaka kumjua mtu ana rohani wa kikweli, jambo la kwanza katika masharti ya mtu kuwa na rohani wa jini kikweli, jambo la kwanza ni rohani wake awe ametoa jina, tumjue yuaitwa nani. Ikiwa jina rohani wako hana jina au hajatoa jina, wewe huna rohani, wadanganya watu, watezea watu shere na unakingi mtu, wewe mwenyewe wajifanya rohani. Twataka rohani, ikiwa yeye ni rohani kweli, atoe jina lake, ajieleze, aseme kuwa mimi naitwa fulani wa fulani wa fulani, na nasaba yake. Mimi natokana na nasaba fulani, koo fulani, natoka nchi fulani, na vile vile mimi ni kabila fulani. Lazima ataje taifa lake ndio tumjue huyu ni rohani kikweli, kwa sababu amekuja na amejieleza kwa ufasaha, biafsahi lisani, kama tulivyosoma, kwa ufasaha, kwa kueleweka, yani kwa kueleweka. Lazima rohani aeleweke, hakuna rohani asiyeeleweka. Ikiwa rohani si wa kueleweka au hawezi jielewesha akaeleweka, basi huyo si rohani, ni kingi mtu, na huenda ikawa pengine ataka kuja kujaribu watu au pengine kuja kutukua nini, kufanya stihzai na matezo ambayo pengine ni ya kinyumbani. Hatutezi matezo ya kinyumbani kama vile wanavyosema wazungu kwenye maneno yao mengine ya hatari. Wakifanya kitendo cha hatari, wazungu kuandikia wakakwambia don't try this at home, don't try this at home, manake haya si matezo ya kinyumbani. Ukiona kwa tezwa mereka, kwa tezwa boxing, kwa tezwa sijui wrestling, ni matezo ya uwandani tena yanaotezwa na watu ambao wayaelewa. Usije wewe ukamshika mwenzako shingo ukamzungusha ukaona pengine ni boxing au ni wrestling, kumbe wamvunda shingo wamuua, kisha ukiua ukasema alikuwa tunacheza wrestling. Hakuna wrestling ya kuua na wewe huko kwenye uwanda wa matezo. Ulipofanya ukiwa nyumbani umeua, hiyo tayari ni hukumu. Wewe tayari umefanya kosa la kijinai. Kwa hivyo wewe utashikwa, utapelekwa mahakamani, ukahukumiwe na utafungwa au utauawa wewe pia. Nchi zingine mwenye kuua yuauliwa. Sasa utaona haya matezo ya marohani yanao watu kujifanya kuwa wanao na hawana, ni yale yale maneno walisema wazungu, don't try this at home. Kiwa rohani wako hajaja, usimjaribu ukajijaribu, usijifanyishe ukajiektisha na ukajifanya kinge mtu kwa wewe rohani, ukajipandisha ukasema oh, mimi fulani, mimi natoka mji fulani, mimi sijui kabila yangu fulani, mimi sijui natoka ukoo wa kina fulani. Au usifanye hivyo tafadhali. Kiate kitu akizungumze, awe yeye mwenyewe aliyehudhuria rohani kwa mandhari hajapokuwa ya ulimi wako na uso wako, lakini usijifanye wewe na wewe waelewa kila kitu, kumbe si rohani. Kuna matezo mengine ni mabaya. Kuna bibi mmoja alijiektisha ana rohani, tena watu wakawa wala moto, walenye marohani wala makaa ya moto, na yeye akathubutu akatukua kaa la moto akatia mdomoni. Within a minute, kwa muda wa dakika moja kukamilika, mdomo wake ulikuwa umemea maunguo, umeungua ungua, umemea malengelenge na vile vile umechomeka kama mfano wa nyama choma. Mdomo umefura kama baluni, hawezi zungumza. Ikabidi apelekwe General Coast General Hospital haraka sana, ende akapate matibabu. Yalikuja kujani, yalikuwa kuwani, yalikuja kujani, yalikuwa kuwani. Ikiwa wewe utafanya kile ambacho si uwezo wako na si wewe mwenye kukiweza, sababu ya kuwa rohani akija kitwani afanya mambo ni rohani, si wewe. Ikiwa ni wewe utaungua, ikiwa ni wewe utachomeka, ikiwa ni wewe utapelekwa hospitali, lakini rohani hapelekwi hospitali. Na ndio maana utawaona wenye marohani wateza ngoma usiku kucha bila kusimama, na mtu yule utamwona haombi maji ya kunywa. Lakini kama wewe dakika chache ushachoka, inakaa vifupa vya umma, sijui mwili wa umma, sijui wasikia kiu, watafuta njia za kujisaidia. Rohani hajisaidii. Rohani ana uwezo, power ya kuwa yeye yuweza fanya kitendo ambacho binadamu hawezi kukifanya, na yuwaweza akajionyesha yeye rohani si binadamu. Na haya si machezo ya kuigiza, tafadhali usiigize ukajifanya mwanasarakasi katika sihiri rohani, katika elimu hizi za marohani. Usifanye hivyo tafadhali, jiepushe na mambo mfano kama huo, kwa sababu waweza ukafikwa na janga la kukufanya ukawa kilema au ukaumia kwa masiku kadhaa, na vile vile ukahitaji kupata nini, matibabu ya nguvu, kwa sababu wewe umejiektisha, umejifanyisha na umeigiza. Tafadhali, marohani hawana mtezo wa kuigiza, hawana movie, hawana nini hii zaitwaje hizi Acting tafadhali, hawana, usijaribu. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha wale wote ambao wana tabia za kuigiza rohani, kujifanya wao marohani kumbe watu. Kwa lengo, saa nyingine kuna kwenye shughuli kuna chakula kizuri kama chano ili ale, au kuna ada za tolewa za pesa atakapia yeye apewe, au kuna sifa za kuambiwa mtu ana jini atakasifiwe pia aambiwe ana jini. Lakini ujue mambo mengine ni hatari. Baada ya sifa, what is next? Kilio na vile vile hospitali ndio inaofuata. Kisha mtu hujuta akajilinganisha na ambao si kimo chake. Katika mji wetu huu wa Mombasa kunao watu wana marohani bwana. Wakipandisha marohani wao wala moto, wakipandisha marohani wao kitwani utamwona mtu yuwatinda kuku kwa meno. Wakipandisha marohani wao kitwani mwao utamwona mtu yuwawa mzito, watu 40 wakimbeba hawamuwezi hata kumuondoa pale alipokaa, hawambebi hata kama mijibabe ya watu 40 yashindwa na mtu, hata kama alipandisha ruhani ni chembamba kama mfano wa ufito, hawamuwezi kumuinua pale aliko mpaka ainuke mwenyewe. Marohani wana miujizati, marohani wana dalilati, wana dalili za kuonyesha huyu mtu kile kitendo alichonacho sasa si cha kibinadamu, na hatufai kumfananisha na binadamu. Na kama tunataka kumfananisha na binadamu, haya tuufanyeni huu binadamu, tumwenueni. Watu 40 mwashindwa kumwenua mtu mmoja mwenye mwili wa ufito, mwenye mwili mwembamba, ankaa mahala kwenye ardhi au kwenye ukuta au kwenye kiti, hamuwezi kumwinua pale aliko. Watu 40 mkamuondoa, mkamuhamisha sehemu ile, mkampeleka sehemu nyingine. Ni kumaanisha kuna nini hapa? Kuna rohani ana nguvu extra za watu 40. Wewe utamwezapi wewe ukiwa mmoja 40 washindwa? Haya si mambo ambayo ni ya kufanyiwa shere au ni ya kubahatishiwa bahati nasibu. Katika mji wa Mombasa kuna watu wamebeba marohani wakubwa, mimi ninaowajua, wenye kuweza kufanya vitendo ambavyo mwanadamu hawezi. Kuna rohani ambaye ni wa mke wangu aitwa Ilham Swaleh Baishe. Rohani huyu ambaye yuaitwa Rihi Biladi ni rohani wa nyanyake Salima Badingushi. Rihi Biladi ni rohani ambaye aweza vunja chupa za marashi 12 chini zikawa vigae vigae kabisa, akavitengezea barabara. Kisha huyu kiti wake akimwingia akamtambaza kwa magoti juu ya vile vigae, ndio barabara, akatembea kwa magoti na akavuka mpaka mwisho wa barabara ya vile vigae, na ukimwangalia magotini kwake hakuchubuka wala hatoki damu wala hakukatika. Antembea kama ambaye ilikuwa ni nyayo yatembea kwenye ardhi, kumbe ni ngozi ya mwili, goti la tembea kwenye vigae vilivyovunjwa vya chupa, na hakukatika wala hakudungika wala hakufanyika nini, hakumwagika damu za magoti. Kitendo kama hichi ni kitendo cha wazi kuwa kimfanywa na rohani, si yeye. Akimaliza akiambiwa asema mimi hata sijui kama ninatembea kwenye hizo chupa na vigae. Hajui bwana, hajui. Don't try this at home. Natahadharisha kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu, kila ambaye rohani wake hana utendakazi wala si active wala hana kitendo cha ujini, basi usijifananishe, usijifanyishe na usiigize wafanyao ambao kufanya kwao hakuna madhara yoyote, lakini wewe kwako kuna madhara, kwako kuna madhara. Mganga mmoja karibu asababishe mimi nifungwe. Katika ngoma tuliyopiga Kwale wakati fulani, rohani wangu Mfalme Kaimu alipopanda kitwani alichukua mayai matatu ambayo yaitwa tongole, mayai kuku wa kienyeji, yakaandikwa maneno ya talasimu, alafu yakawekwa chini ya ardhi, kukachorwa star. Katika zile pembe tatu za star, kila pembe kukawekwa yai likafukizwa, alafu yakawekwa mtezo huu. Kwa hivyo yeye akatambaa akiwa kwenye mwili wangu na mdomo wangu, akaenda akakota yai moja akalitia mdomoni.
Alafu akasema aliye mwanamume katika shughuli hii au mganga wa kweli aje atoe yai la pili na atie mdomoni. Sasa watu wengi walijua pale hii kazi ni hatari, au hapa sasa huyu aliyoko mjini na hatujui kitendo chenyewe kitamalizika kwa wema au kwa shari. Wakajiepusha, kila mmoja akajirudi nyuma, na kila mmoja akasema mimi sitothubutu kufanya alichokifanya yeye. Kuna mganga mmoja akajitia yeye ni hodari na akajifanya yeye mfidhuli na akajifanya yeye wayaweza, akatambaa hata ampandisha jini, akaenda akakota yai la pili akilitia mdomoni. Alipolitia mdomoni, Mfalme Kaimu akachukua lile lake akalitoa akaliregesha pale alipolitoa, akamwambia na yule aliyetoa yai la pili na yeye yule mganga kama jini aregeshe yai pale alipolitoa. Sasa wakati yuwasongea pale kufungua mdomo ili yai liregee mahala pake, alishindwa, yai halitoki. Yai limeganda kwenye mdomo wake ndani, halitoki. Kumizika halimiziki, likaingia tumboni, likwama hapa kwenye mdomo, kwenye koo, na kutoka mdomoni halitoki, mdomo ukuwa mzito. Ameshikwa kwa sababu yeye si mganga, ni mchawi, na Kaimu alifanya mtego wa kumshika mchawi siku hiyo. Kwa hivyo akashikwa red handed. Sasa alijaribu kupigana, alijaribu kujipiga, alijaribu kujitapisha, kila ndia yai litoke, halikutoka mpaka ikaingia alfajiri, ngoma ikavundika ya marohani. Ikabidi yule bwana yuko hali mahututi, yuko hali taabani, pumzi tena hazipumui vizuri, yuanza kukata pumzi. Ikabidi atukuliwe apelekwe Coast General akafanyiwe operation ya shingo, akakatwa hapa, yai likatolewa kwa upande wa shingoni hapa chini ya kidevu, karibu na kidevu, alafu akashonwa. Mpaka leo ana hiyo alama ya mshono, na tangu siku hiyo hakutezea tena majini. Na vile vile alisema yeye hataki tena kukosea adabu marohani ambao ni wafalme wa vitwa vya watu. Mfalme Kaimu alimtezea mtezo kwa sababu katika ile ngoma alikuwa na madharau, na vile vile alikuwa akifanya vitendo ambavyo ni vya kunini, vya kichawi chawi, kama kutaka kudhuru wenzake na kutaka kuharibu ile shughuli ya mwenyewe. Kwa hivyo baba Mfalme Kaimu alianzisha mtezo hadharani wa kutaka kuonyesha watu katika sisi tulioko hapa kuna mmoja ni mtu mbaya, kuna kiumbe binadamu kikuja na kiumbe jini mchawi chataka kudhuru mmoja katika walio katika shughuli hii. Kwa hivyo ili mimi kisipate nafasi ya kudhuru watu, nitakifanyia kitendo mkione, mkijue, na kiwe hali taabani, na kisirudilie tena kutezea watu au shughuli za watu. Haya ndio yaliyotokea, na watu walinipongeza sana. Mwenye shughuli alinishukuru, akamshukuru Mfalme Kaimu ambaye ni rohani wangu kitwani, na akapenda namna Mfalme Kaimu alivyoteza ngoma ile ya mwisho ya Chale, kwa sababu ilikuwa sasa ni watu kuonyeshana mganga wa kweli ni nani pale. Kwa hivyo aliicheza ngoma na akateza mchezo wenyewe. Mchezo ulikuwa ni huo wa kumiza tongole kwenye mdomo kisha uitoe. Ni hatari kusema la kweli. Don't try this at home. Ni hatari. Fanya kitendo ambacho ni cha kweli, chafanywa na rohani wako akiwa hadhir, akiwa yeye mwenyewe yuko, lakini usiigize wala usifanye acting wala usifanye nini, usijifanye kingi mtu wewe katika masala haya ya marohani. Huna rohani, unaye siku huna, hajawa mtendakazi, hajawa active, hajawa akawa yeye mwenyewe, ndo tukutengeze. Nitafute mimi sauti ya MZIMLE, nitafute mimi Mfalme Kaimu, nikutengeze rohani wako afanye kile ambacho watu watakistaajabia au watu itakuwa ni mshangao kwao. Nitafute mimi nikufunze jambo la maana ambalo ruhani wako atakuwa ni yeye kama yeye, na hatoigizwa na kiti au mtu au kingi mtu. Shukran sana Edward Nzioka, ukiwa live kwenye kipindi hichi saa hii, ukisema Edward Nzioka, ukisema Mwenyezi Mungu akujalie Mfalme Kaimu au MZIMLE na azidi kukubariki. Mwenyezi Mungu akujalie Mfalme Kaimu au MZIMLE na azidi kukubariki. Shukrani sana kwa ujumbe wako huu, tumeupokea. Kwa hivyo alama ya kwanza kuwa mtu anaye rohani kikweli ni rohani wake kutoa jina na nasaba yake akajieleza. Alama ya pili, mtu awe ni mlezi na mlinzi wa kilinge au panga. Haiwezekani hati wewe una rohani wa kikweli alafu rohani huyo hahudhurii vilinge vya marohani wala hana panga yake. Lazima kila rohani ana kilinge cha shughuli wahudhuria cha ngoma au cha nyimbo za marohani, na vile vile ana panga yao ya jadi, sehemu inayofanyiwa watu tiba na sehemu inaolelewa marohani wao. Hii ukiona kwa kuna mtu kwao kuna panga na vile vile kuna kilinge, jua huyo mwenye kilinge au huyo mtu ana jini wa kikweli, ana jini rohani wa kikweli, kwa sababu itakuwa yeye ameidhubutu au ameilinda au ameikelia ngome, ndo akawa kitwani huyo rohani sawa sawa, na akawa yuwatenda kazi za kifamilia au za kiumma, za kiwatu, kusaidia jamii. Hii ni dalili ya pili ya mtu kuwa na rohani wa kikweli. Utamjua kwa ana kilinge na vile vile ana panga ya jadi ya kazi zake za marohani. Naam. Vile vile dalili ya tatu ya kuwa mtu ana rohani kikweli ni kuwa akienda katika shughuli za ngoma au nyimbo za marohani, rohani wake au ye mwenyewe atapanda kitwani aongoe, aimbe kwa habari na maelezo kwa njia za kiuganga. Yaani hakuna rohani asiyejua kuimba wala asiyejua kujieleza kwa maelezo ya kujiongoa, kujitambulisha sifa zake na yeye nani. Ukiwa una rohani wa kikweli, hutoimba nyimbo za kuigiza. Nyimbo za kuigiza zitaimbwa kwenye shughuli na watu, ila rohani wako atatoa nyimbo yake mwenyewe kitwani. Nisikize vizuri kwa sauti yangu hii ya Mzimle. Rohani wako atatoa nyimbo yake mwenyewe kitwani na ongoleo lake la kujieleza ye nani na taratibu zake, mwelekeo wa jadi yake na ulezi wake pia vile vile. Atajifahamisha kupitia nyimbo na maongoleo, akiwa yeye ndiye atakayeimba mwenyewe kwa kauli ya ulimi wako, ulimwengu ukisikia au watu wakisikia. Kwa hivyo hakuna rohani asiyekuwa na nyimbo yake wala ongoleo lake. Ukimwona mtu ana rohani, rohani wake yuwaongoa, rohani wake yuwaimba nyimbo ambazo za kujitaja yeye mwenyewe rohani, jina lake na maelezo yake, jua huyu mtu ana rohani kikweli. Si kuigiza, si mchezo wa kuigiza. Kwa hiyo utakwenda mahali ukasikize nyimbo ikiimbwa, alafu sasa uiimbe useme ya rohani wako. La, rohani wako atunge yake kitwani kwako, ikiandikwa isomwe, isikiwe na sauti yake, watu waipende, na ile sasa hata kama kutaimbwa nyimbo ngapi hadharani kwenye shughuli, lakini rohani wako naye awe na nyimbo yake ambayo aweza imba yake mwenyewe, ambayo yajulikana kuwa nyimbo hii ikiimbwa na rohani fulani wa mtu fulani, hivyo hivyo, bisauti maalum, tena kwa sauti yake ambayo haigizi sauti ya mtu mwingine au ya nyimbo nyingine, sauti maalum. Hii ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, ukitaka kujua mtu ana rohani kikweli, ni awe na mlio wa mgurumo au awike mlio na mgurumo wa mshtuko wenye kushtua watu kwa kicheko au kwa kilio. Wajua hawa marohani wana njia nyingi za kuja kwenye kitwa cha mtu wakajitambulisha kwa haya, sasa nishafika, hamuzungumzi tena na Salimu wala Salima wala Omari wala mwanamkuu, mazungumza na mimi sasa. Tuate habari za kibinadamu, tuzungumze habari za kijini au za kirohani. Sasa rohani akija kwenye kitwa cha mtu, ikiwa yeye Lazima atakuwa na kicheko au kilio, au vile vile atakuwa na dalili ya ishara ambayo itazoeleka kuwa ukiona kitendo hichi jua kuwa rohani yuko hadhir, ashakuja kwenye kichwa cha mtu huyu. Watu watakuzoea mpaka wakikuona hiyo dalili watakimbilia kukupa nini, vifaa vyako vya kazi. Ushaelewa? Kwa mfano watu wakikuona wacheka sana bila kusimama, kicheko kila kisimami. Kicheko cha rohani si cha kibinadamu. Binadamu anaweza kacheka akachoka. Rohani akacheka 1 hour bila kuchoka, ujue rohani. Nani mwanadamu gani awezaye kucheka 1 hour bila kusimama na bila kuchoka na bila sauti kumkatikia? Sasa kama huyu yuwaweza cheka masaa mawili bila kusimama, wewe unataka kukataa kuwa rohani? Au wewe unataka kumjaribu kuwa rohani wa kweli au huyo wa kirongo? Elewa hapo sasa, aliyekuja ni kiumbe. Elewa kuwa kitu muhimu, tafuta vitu vyake vya kazi rohani huyo, umtambue, umwite kwa jina lake yeye, si jina la Salimu. Na vile vile umpatie kama ni shuka zake nyeupe, kama ni bendera zake nyekundu, umpatie mabukhuri yake, chetezo cha moto na vitu atakavyotaka mwenyewe, au kanuni yake, tabia yake, kama mpete yake avae. Alafu mumsikize yuwasema nini, ankuja na ujumbe gani, ankuja na habari nzuri au mbaya, ankuja na bishara au nadhara. Shaelewa? Marohani saa nyingine wanakuja na bishara, habari zitakazokuja nzuri za furaha, wanakuja na nadhara, wanakuja na maonyo. Ushaelewa? Habari za kuzuia au kukanya kuwa kutakuja mabaya mkifanya jambo fulani baya. Kwa hivyo wanakuja kukanya watu wasifanye vitendo fulani. Ukiona mtu ana tabia ya shindo, awika au mgurumo tena wa kushtua watu, maanake mtu akiteka sana kama hivyo, hata wewe ukiwa karibu yake utaangalia, utabadili na wewe uteke, utashtuka kidogo, utarudi nyuma na roho yako itakuwa haina tena nini, haina tena dhihaka, wala haitokuwa yenye kufanya nini, kuendeleza kile kitendo. Maanake wewe cha kuchokesha, wewe utakuwa unachoka haraka ukiwa utaigiza, yeye ateka na wewe ateka, wewe utachoka, utahema na utashindwa kuendelea, lakini yeye huo atakuwa yuendelea tu. Jua huyo ni rohani na ni hakika ni rohani. Kwa hivyo hufai kupuuza wala hufai kufanya nini, kufanya jeuri zozote. Ushaelewa? Hufai kupuuza wala kufanya jeuri zozote. Sultan, ukiwa live katika kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle, popote uliko duniani, Sultan, nimepata ujumbe wako unaosema Mfalme Kaimu au Mzimle wasema hivi: Mfalme Kaimu au Mzimle, nimepata kujifunza mengi kupitia kwenye live yako. Nimepata kujifunza mengi kupitia kwenye live yako Mzimle. Allah azidi kukubariki na upate kutufunza kila siku. Huu ni ujumbe wa Sultan akisema nimepata kujifunza mengi kupitia kwenye live yako ya Mzimle. Allah azidi kukubariki na upate kujifunza, upate kutufunza kila siku. Shukran sana Sultan, karibu. Kipindi ni chako, sauti ni yako. Inshallah nimefurahi kwa ujumbe wako huno mzito. Shukran sana. Vile vile ningependa mtu akiniandikia ujumbe wowote wa kunipongeza au kupongeza kipindi, aandike jina lake kamili, ye nani, na aandike mahala aliko, yani wakaa wapi. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, ukiwa umependezwa na somo la darasa, basi andika jina lako kamili. Ikiwa waandika pongezi yoyote, andika jina lako kamili na useme uko mahala gani, tuelewe kwa urahisi zaidi. Shukran sana Sultan. Dalili ya sita ya kuwa mtu anaye rohani wa kikweli, dalili ya sita ya kuwa mtu anaye rohani wa kikweli, utamjua kwa taratibu au kwa tabia za kutekeleza ada za marohani. Mtu mwenye rohani wa kikweli hana mapuuzo, hawezi puuza kutekeleza au kufanya taratibu za ada za marohani. Atakuwa ana ada za marohani yuwafanya. Kwa mfano, atakuwa ana ada za kupeleka pangani, baharini, sehemu ya marohani na majini. Atakuwa ana ada za kwenda kulisha viumbe vya bahari.
Atakuwa ana ada za kwenda kulisha viumbe vilivyomo baharini, si kwenda kuvivua kama vile wengine wavilisha kwa ndoana, vikila vikishikwa vavuliwa, vatolewa, vindaliwa. Lakini mtu mwenye maruhani huenda baharini kwenye panga ya maji chumvi, akavirushia viumbe hivyo vya baharini, kama ni nyama, vikala kwa njia za kiada za kipanga. Kwa hivyo atakuwa na desturi au tabia ya kupeleka ada pangani za nyama, chelewa, akizitupa baharini zikiliwa na viumbe vya bahari. Vile vile atakuwa na ada ya visomo. Kwa mfano, kila mwezi mara moja, kila tarehe 14 ya Kiarabu atakuwa aita mwalimu nyumbani ampige kisomo, kama ni zunguo la Suratil An'ami, chelewa, kama ni zunguo la Suratil An'ami na visomo vingine. Lakini kwa mwezi huwa yuwazunguliwa mara moja na mwalimu anayejua Qur'ani, shaelewa, akampiga kisomo akiwa yanka ankaa amvaa shuka zake nyeupe, na vile vile atia ubani mweupe na yuwaosha kichwa kwa marashi meupe ya rose water, na akawa yuatia ubani kwa kuomba Mungu, na huku yuwazunguliwa kwa kisomo cheupe cha Suratil An'ami, na baadaye pengine akatoa sadaka nyeupe watu wakala, shaelewa. Kama pengine ampika wali mweupe na maziwa mala pamoja na nyama kavu ya kuchoma au ya kukausha, watu wakala. Au pengine sadaka yoyote nyeupe, maziwa, ikawa baada ya kisomo kile kila mtu akapata maziwa fresh akanywa kwenye glasi, akapewa glasi kama kila mtu glasi mbili mbili, wakanywa watu wakasikia raha kuwa wamefanya kisomo cheupe na wankula chakula cheupe. Hii kumjiombea Mungu na kujitakia mambo yake yafunguke, na vile vile kujiondolea hasadi na vile vile kujiondolea mabaya ya watu. Ushaelewa? Pigwe visomo. Hata ukiwa mwalimu wewe wafanya watu tiba, pia uwe na mwalimu wako wa kupigia visomo wewe mwenyewe, sababu walimu wengi utapata hasad. Walimu wengi ndio wanaopata wewe, anza vizuri, wafungua kazi kwa jaa kwako, watibu watu, baada ya miaka fulani hakuna kitu, wabakia peke yako na vilinge vyako na madawa yako, hakuna ajaye. Ni hasad tu za watu. Ulikaa na watu, ulilea watu, au ulipitiwa na watu wakakuhusudu, wakaona wewe wapata sana, wewe watajirika sana, na wewe vile vile utakuwa mkubwa mwenye nacho. Hawa walimu wengi wa madrasa na maimamu wa misikitini hivi sasa wataka wapigwe visomo na walimu wenzao. Wa fauka dhi kulli ilmin alim. Usiseme mimi ni ustadhi, mimi ni kadhi, mimi ni mwalimu wa madrasa, mudiri, headmaster, mimi bana yenyewe Qur'ani naijua na sijui nini najua na sina lolote ambalo litakalonipata. Sasa hii nimepata ujumbe kwa muda wa mwaka mzima huu, napata walimu wakubwa wakubwa wa madrasa na maimamu wakubwa wakubwa wa misikiti pamoja na baadhi ya makadhi wa jakisiri kwangu, wallahi wameharibikiwa. Wameharibikiwa. Madrasa yatolewa watoto mpaka yabakia na watoto wanne. Msikiti watu hawaendi kuswali, aswali yeye na ndugu zake. Kama kwa msikiti wa jamaa, family. Riski hana watu tena wa kumpa michango wala msaada wala kumsaidia shughuli zake wala mambo yake ya kinyumbani. Ambakia sasa yuwazoroteka, yuwadhalilika, na vile vile wengi katika hao walimu wa madrasa sahihi, haswa katika eneo letu la Bamburi na Kisauni, warogwa. Utawakuta wengine ni watu ambao wana vita vikubwa sana na jamii, wana vita na mtu fulani, pengine ile sehemu aliyoikaa yeye kusomesha madrasa ya kina fulani, alipoona babake hao kina fulani na baba mwenyewe ashakufa, wale watoto wamwambia ondoka, tupe nafasi yetu, huu ni urathi wetu. Yeye asema mimi nilipo na baba yenu siondoki, mimi hapa mahali pa Mungu siondoki. Aambiwa ngojea, ngojea tukurogeroge wewe mpaka utaondoka duniani bila kutaka. Nimetibu walimu wengi nimetibu walimu wengi maimamu wengi, nimetibu makadhi kisiri baadhi yao. Wallahi yasikitisha, wapigwa vita vibaya sana, na waonyesha wao kuwa mimi na Qur'ani hakuna litakalonipata, lampata bwana. Nenda nikiwatibu majumbani kwao, wengine wanataka kisiri, hawataki dhahiri. Anrepuka wazimu yeye na mkewe bwana na wanawe, nyumba hilaliki, maradhi ya wasiwasi, hawezi kwenda tena madrasa kusomesha.
Aogopa kila kitu, alia usiku na asubuhi, augua, apelekwa hospitali, apelekwa kwa watabibu, wapi, kila mahali haponi, na mwisho aogopa kwenda madrasa, abakia nyumbani, na huku watoto madrasa wataka kusomeshwa, maamuma msikitini wataka kuswalishwa, kesi kotini zitakasikizwa, lakini waugua wenzetu, waugua wantendewa. Lazima utafute kinga cha Mungu kupitia nini? Kupitia ambaye ankushinda katika elimu za tiba, na vile vile mwenzako aliye mjuzi wa Qur'an akupiga visomo kila mwezi mara moja, kila tarehe 14 ya mwezi wa Kiarabu upigwe visomo vya zunguo, ili iwe hata kama nyumbani kwako siri yako, ili uvae bulletproof, uvae bulletproof kwenye mwili wako. Mtu yoyote akikugusa kwa uchawi au kwa shari sikupate. Usijiamini bwana, kwa kuwa wewe mwalimu wa Qur'ani. Hakuna aliyekuwa zaidi mwalimu wa Qur'ani kama Mtume, na alimpata yakamsibu yakamlaza. Wewe nani mwingine? Yatakupata. Kwa hiyo atakiwa upate visomo. Utaona mtu mwenye marohani ana visomo vya dhikri pia, vile vile ana utekelezaji wa kuoga vuo, kunywa kombe na ada za mikobani, kupeleka ada za mikobani. Vile vile ana chano, chakula cha marohani, ana upato wa kupeleka pangani, ana chetezo chake cha kufukiza, ana uvumba wake, mabuhuri yake, vile vile ana nguo za marohani wake, yuwatekeleza ada za marohani, yuwanunua vitu vya marohani. Na alama ya saba ya mtu kuwa na rohani wa kikweli ni awe na tabia ya kuhadhiri kila mahala penye shughuli, asiwe ni jini wa msimu, yuko mara hayuko, yani akiitwa aitika kichwani kwa kila wakati au akiwa kwenye kiti wake. Mkiwa ukitaka kumjua mtu ana jini kikweli, haji kwa msimu, wakati fulani yuko, wakati fulani hayuko. Jini wakati wote akiitwa yuaitika yuko, kwa hivyo ahudhurie. Hii ni alama wazi kuwa mtu anaye rohani wa kikweli na anaye jini wa kikweli, na hapa yataka mtu aelewe kuwa hili ni jambo la kikweli, asilitezee. Usimtezee mtu mwenye rohani wa kikweli kitwani, usije ukapata madhara na maudhiko ya nafsi yako. Wasikilizaji wangu na mpenzi wangu wa Sauti ya Mzimle, tumefikia kipindi chetu cha mwisho cha dakika 5. Nitarusha swali hili hewani kama nilivyosema, dakika 5 mwisho wa kipindi. Atakayelijibu wa kwanza kupitia WhatsApp namba yangu +254 725 920 186 kwa message, uniandikie kwa message kwa namba hiyo. Ukilipata kulijibu swali hili ukiwa wa kwanza, utapata zawadi ya M-Pesa, zawadi ya M-Pesa ya shilingi 500 kama mshindi wa kipindi cha leo, shilingi 500 ya Kenya kama mshindi wa kipindi cha leo. Lakini uniandikie tu jina lako kamili pia na uniandikie namba yako ya simu na mahala uliko, inshallah. Swali langu la leo lauliza hivi, kuweni makini, lisikizeni kwa makini. Swali langu la leo la kipindi cha leo lauliza hivi: rohani msaidizi wa mfalme Kaimu duniani namba 2. Rohani msaidizi wa mfalme Kaimu duniani namba 2 ni Kihema, kama tulivyomsomesha, yuaitwa Kihema. Swali lauliza, je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Jibu swali hilo kupitia WhatsApp, nitumie message saa hii. Ukiwa wa kwanza kulijibu kabla dakika 5 hazijesha, utapata zawadi ya M-Pesa ya 500. Za dakika 5 zikipita, basi itakuwa hakuna mshindi. Ikiwa hakujajibiwa itakuwa hakuna mshindi, zawadi yangu itarudi kwangu. Naam. Swali lauliza, rohani msaidizi wa mfalme Kaimu duniani namba 2 ni Kihema. Ni Kihema. Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Jibu kupitia namba yangu ya WhatsApp +254 725 920 186. Kwa namba hiyo andika majina yako kamili unapokaa na namba yako ya simu. Ukiwa ni wa kwanza kulijibu, ukilipata una zawadi ya M-Pesa ya 500. Naam. Una zawadi ya M-Pesa ya 500. Zimebakia dakika 4. Vipenzi vyangu, zimebakia dakika 4. Swali lauliza, swali la leo lauliza, rohani msaidizi wa mfalme Kaimu duniani namba 2 ni Kihema. Ni Kihema. Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Jibu swali hilo kwa WhatsApp unitumie, utume na majina yako kamili unapokaa na namba yako ya simu. Ukiwa ni mtu wa kwanza kulijibu swali hilo kabla ya dakika 5 kuisha, una zawadi ya M-Pesa ya 500 popote uliko duniani. Una zawadi ya M-Pesa ya 500 popote uliko duniani. Na dakika zimebakia 2. Dakika zimebakia 2.
Mimi ningekuwa namjua.
Naam, dakika zimebakia 2, vipenzi wangu. Swali lasema, rohani msaidizi wa mfalme Kaimu duniani namba 2 ni Kihema. Ni Kihema. Je, jina lake haswa rohani huyu la kuzaliwa aitwa nani? Jibu swali hili, tuma namba, majina yako kamili, namba yako ya simu na unapokaa. Ukiwa wa kwanza kulijibu kwa WhatsApp kwa namba hii yangu ambao waiona hapo kwenye screen, kwa namba yangu una zawadi ya M-Pesa ya 500. Utatumiwa sasa hivi zawadi ya M-Pesa ya 500. Imebakia dakika 1. Imebakia dakika 1. Dennis akiwa Bamburi asema Mohamed Hassan amekosa, haitwi Mohamed Hassan. Imebakia dakika 1 tumalize kipindi cha leo. Swali lasema, Rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani namba 2 ni Kihema. Ni Kihema. Je, jina lake haswa rohani huyu la kuzaliwa aitwa nani? Je, jina lake haswa rohani huyu la kuzaliwa aitwa nani? Jibu kwa WhatsApp kwa namba yangu hiyo hapo kwenye screen. Jibu kwa WhatsApp. Ukipata utatumiwa zawadi ya M-Pesa 500 popote uliko duniani. Tuma na majina yako kamili, namba yako ya simu na mahali uliko. Zawadi ya somo la leo, kipindi chetu cha leo. Dakika moja hiyo ya mwisho tukimalizia. Bado sekonde kadhaa. Bado sekonde kadhaa. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Kipindi kimemalizika, muda umemalizika wa kujibiwa swali. Kwa bahati ya leo hakuna mshindi wa kipindi cha leo aliyepata zawadi hii ya 500 ya M-Pesa. Inshallah kipindi kijacho. Inshallah kipindi kijacho. Nawashukuru nyote mlioshiriki kwenye kipindi chetu cha leo popote mliko duniani, vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE. Jueni kuwa sauti hii yawapenda sana na sauti hii ni yenu daima, muwe nayo. Vile vile darsa zote za kipindi hichi cha live ziko katika YouTube. Ukiandika MZIMLE Kaimu Idarus, MZIMLE Kaimu Idarus, utazipata darasa zote kwenye YouTube inshallah. Pale utapata darasa ambazo hapa hukuzipata kwa makini, ziko kamili. Sina budi kuishukuru Station TV ya MZIMLE, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Abusolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Nikiwaaga nikiwaambia tutaonana kipindi kijacho insha Allah. Karibuni sana. Shukran.